Maana tulikaa kimya kwa mara ya kwanza tukitafakari, lakini nafikiri mmefanya uamuzi wa busara kwa sababu tayari mmeangalia namna gani ya hali ilivyo ya minada ambayo imetutangulia na kwa namna gani jinsi leo tulivyoshikilia maisha ya wakulima wenzetu kwa uchumi wa mmoja mmoja pamoja na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwashukuru wakulima kwa maamuzi hayo ya busara na niwaombeeni kwa utekelezaji ujao, kwa mnada ujao, basi yale yaliyozungumzwa na viongozi wangu hapa tukazingatia ubora wa korosho, usimamizi wa malipo kwa wakati kwa wakulima wetu, hususan kwenye viongozi wale wa AMCOS pamoja na chama kikuu. Tumekabidhiwa hilo jukumu ili kufanikisha zoezi zima la kilimo hiki cha korosho.
Hali ya mnada hii tumelizia sababu hata ukisema ukatae utaenda kuuzia wapi? Ila tunachoomba wafanyabiashara hawa, mnada wengine uongezeke bei, waongeze kidogo bei, sababu ukilinganisha gharama za shambani au gharama za kazi tunazozifanya za shamba ni kubwa sana. Kwa hiyo 280 tumeuza tu sema ndo basi tena. Lakini haikizi. Sasa tukisema tuache tutauzia wapi? Ila wafanya biashara hawa wajitahidi watuwekee huruma na sisi wakulima.
Ila nachokiomba baadaye ongezewe bei kidogo, angalau fikia alau 3,000, kwa sababu gharama tunazozifanya ni kubwa. Ile dawa tunaipata tupulize haikizi na mahitaji shambani, inabidi tununulie sasa dawa zingine. Kwa hiyo tunaponunulia nyingine na kuwaweka vibarua kutusaidia kulima, kwa hiyo mapato yanakuwa madogo kuliko kazi tuliyoitumia.
Ni lazima tujipambanue, tuitangaze korosho yetu. Namna ya kuitangaza korosho ni kuhakikisha tunapokea korosho iliyo safi kwenye vyama vyetu vya msingi. Katika hili ndugu zangu, wajibu tulionao ni sisi sote kwa pamoja. Mambo mawili. Jambo la kwanza, tuhakikishe korosho chafu haziingii kwenye mzunguko kwenye AMCOS zetu. Tukiliruhusu hili ndugu zangu, tutaendelea kulalamika ya kwamba bei inashuka, lakini kumbe tunaanza na sisi wenyewe. Tudhibiti upatikanaji wa korosho chafu kwenye AMCOS zetu. Na pale ambapo tunaona baadhi yetu wanaanza kupeleka korosho chafu kwenye AMCOS, toeni taarifa. Na kwa bahati nzuri tumekuwa na ushirikiano sana na bodi ya korosho ambayo huwa inatuletea wataalamu wanaokwenda kupima, kuangalia korosho hizo kama kweli ni chafu ama la, zinafaa ama hazifai, na baada hapo tunafanya maamuzi ya kuzishikilia korosho hizo ili zisiingie kwenye mzunguko. Niwaombe sana.
Mimi nitoe rai tu kwa wanunuzi ambao wamenunua mzigo kwa siku ya leo. Kwanza, jambo la kwanza kuhakikisha wanaingiza fedha kwa wakati, kwa sababu sisi Runali tunamlipa moja kwa moja mkulima, lakini hatuwezi kumlipa kwa wakati kama mnunuzi hajalipa zile fedha kwa wakati. Na kumbuka tuna siku 4 za kuhakikisha kwamba fedha zimeshalipwa. Kwa hiyo ni waombe waingize fedha kwa wakati, lakini pia jambo jingine wahakikishe kwenye maghala mzigo unatoka kwa wakati pia.